Naam, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Tuzungumze na dada hapa naye atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye mchezo huu. Dada, mambo?
Poa, habari?
Mzima?
Mzima kabisa, nashukuru.
Umependeza. Hongera. Tungependa kufahamu
Asante. Napendeza kwa sababu ya Mbeya City, kwa ajili ya kushangilia ushindi. Naambia wanaokuja tunachoma. Choma.
unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Timida Mpoki Fyandomo, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa, nikiwakilisha.
Kumbe tunazungumza na mtu mzito.
Amin.
Hongera.
Asante sana, nashukuru.
Tutakufahamu namna ambavyo mmejiandaa na vibe hili kuelekea kwenye mechi hiyo ya Jumatano.
Na nadhani umeona vijana wangu walivyo na vibe.
Hongereni sana, hongereni sana.
Sasa tunawaambia Simba wajiandae kuchomwa. Sisi Mbeya ukija ni tunachoma. Na kwa nini tunashangilia vijana Mbeya City? Mbeya City ni timu yetu. Licha hivyo Mbeya City imewapa ajira vijana wenzetu. Kwa hiyo lazima tuende na timu ya nyumbani na lazima tunahakikishia kwamba Mbeya City inaenda kushinda kwa kishindo. Kama nadhani tutawapiga tatu tukiwasamehe sana. Tatu.
Simba.
Simba kitu gani?
Mmeshuhudia lakini mechi yao iliyopita.
Simba kitu gani?
Mmeiona mechi yao iliyopita?
Wewe umeona nini? Mechi za Mbeya City?
Nimeziona.
Wamejiandaa na kuhakikishia.
Mmejipanga kweli kweli.
Tumejipanga kisawa sawa.
Kuna lolote mmeliandaa kama baraza kwenda kwa vijana?
Kama baraza tumejiandaa. Kwanza tunataka tuendelee kuibua vipaji na tunakwambia kama umeona vipaji vya Mbeya City, kuna vipaji vingine zaidi vinakuja. Tulieni, kaeni mkao wa kula. Kaeni mkao wa kula.
Yaani Mbeya City itakuja zaidi ya
Mbeya City ndo mpango mzima. Sisi ni wazee wa kuchoma.
kanyaga tu. Hamna jambo dogo nyewe.
Mwenyekiti wangu amemaliza. Mbeya mjini, Mbeya City timu yetu. Kwa hiyo tunaenda kuua.
Jumatano mnakuja na njia gani? Jumatano mtakuja na vibe gani?
Tunaambia Simba kwanza wajiandae. Wajiandae kwanza, sio wakae vizuri, wataona barabara, sio wataona hiyo uwanja, wakae vizuri.
Wanaweza wasione.
Wanaweza sione.
Mmetumia njia nyingi sana kupambana nao. Mnatumia njia nyingi sana kupambana nao.
Njia ni nyingi, swala ni ushindi.
Kinachotafuta ni ushindi.
Ushindi na tunashinda.
Haijalishi utakujaje.
Ehe.
Vibe hili Jumatano litaingia kwa njia gani hii?
Ni zaidi ya hili. Ni zaidi ya hili kwa sababu tuna vijana wanatoka kila pande za mkoa wa Mbeya kuja kushangilia Mbeya City.
Natamani kushuhudia Jumatano.
Mwenzangu nakwambia kaa mkao wa kula. Mtangazaji, sijui kama utama sehemu ya kutangaza ukaja kwenye kushangilia.
Inawezekana, manake vibe linavutia.
Ehe. Na kama upo, kama wewe kama ni mshabiki wa Simba sijui kaa vizuri, moyo utakuchoma.
Wewe usiniambie. Kwa hiyo akija mtu shabiki wa Simba mmejiandaa.
Sisi ndio Mbeya. Tumejiandaa na vijana, tunasemaje? Tuko na Mbeya City bega kwa bega mpaka mwisho.
Bwana, zungumza na mashabiki wa Mbeya City na wakazi wa mkoa wa Mbeya kuelekea mechi hii.
Nasemaje mashabiki wa Mbeya City, tujitokeze kwa wingi kushangilia timu yetu, kuitia timu yetu nguvu, na timu yetu inaenda kushinda. Kwa hiyo mashabiki wa Mbeya City msikae nyumbani.
Bwana,
Tusiangalie kwenye runinga, twende uwanjani.
kila laheri na tuendelee na vibe hapo.